Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kuu kwema. Karibu katika mwendelezo ili ni kujulisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania na vile taifa lile la Marekani ambalo linaongozwa na Rais Donald Trump limeamua kumfikia Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Tanzania. Sasa hivi habari zile ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari ni kwamba US Senators petition review of America Tanzania after election killings ni habari ambayo imetufikia kutoka taifa lile la Marekani, taifa ambalo linaongozwa na Donald Trump limemfikia Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, akiwa Ikulu. Ni kipi hiki ambacho wamezungumza na ni kwa nini ameendewa? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kupembeleza usubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kamati ya Seneti ambayo inashughulikia masuala ya nchi za kigeni ya Marekani ikiongozwa na maseneta wawili, mmoja wao anaitwa Jeanne Shaheen na mwingine anaitwa Jim Risch, wameweza kusema lazima liwe liwalo, mahusiano kati ya Marekani na Tanzania lazima yaangaliliwe upya. Habari ambayo imeachiliwa na serikali ya Donald Trump kwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu Tanzania ni kwamba wanalaumu serikali ya Samia Suluhu Hassan, hiyo ni Marekani, taifa ambalo ni tajiri zaidi. Wameweza kudai kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan ilikandamiza waandamanaji wakati walikuwa wanaandamana. Namba 2, wakawateka nyara waandamanaji. Namba 3, maafa yakashuhudiwa. Namba 4, uchaguzi haukuwa wa njia ya uhuru na haki, ulijawa udanganyifu. Wamesema Samia Suluhu Hassan ameshindwa kuendesha demokrasia katika taifa la Tanzania, na tena wamedai kwamba uchaguzi ulikamilika kabla ya tarehe za uchaguzi halisi 29 Novemba mwaka huu kufika, uchaguzi ulikuwa umekamilika. Na namba ingine wanasema ya kwamba chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi Tanzania, kilikuwa chama cha haki, lakini sasa hivi ni chama cha ukatili. Imbona Marekani imeingilia kati mambo ya Samia Suluhu Hassan na kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania? Wakati Marekani inanguruma ama inangurumia Tanzania, inamaanisha nini? Number 1, huenda taifa la Tanzania liwe hatarini zaidi, haswa kwa kupata usaidizi kwa njia moja ama nyingine, jambo ambalo litaleta hatari kubwa haswa masuala ya kiuchumi. Siku ya Jumanne tuliweza kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akianza kulia huku akishikwa na hofu, akisema ya kwamba baada ya maandamano kushuhudiwa Tanzania, taasisi za kimataifa haziendi kutoa mikopo kwa taifa la Tanzania. Inamaanisha ya kwamba yeye ashaona tayari Hata Marekani inatoa usaidizi kwa taifa la Tanzania. Sasa huenda wakati wanasema mahusiano yanaenda kuangaliliwa upya, Tanzania itakiona baada ya Marekani kujiondoa kutoa usaidizi kuelekea taifa la Tanzania. Na haya yote huenda yataathiri mengi, haswa kunogesha biashara ama kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea kuimarika zaidi nchini Tanzania. Kwa hivyo kuna mengi ambayo ukosefu wa rasilimali utaanza kushuhudiwa Tanzania, na sasa itabidi watafute njia nyingine. Hii ni baada ya mengi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba chama cha Chadema kinaongozwa na Tundu Lissu wamekataa mazungumzo na wanadai kwamba zaidi ya watu mamia waliweza kuaga dunia kufuatia maandamano hayo, walikuwa wanapigwa marisasi. Hata niliweza kufanya uchanganuzi hapa wakati PPC iliweza kutoa siri na kufichua siri nzito wakitumia zile satellite kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea na vile watu walikuwa wanapigwa risasi Tanzania katika mitaa mbalimbali. Na sasa hivi mazungumzo, serikali ya Tanzania ilidai kuwa na mazungumzo. Samia Suluhu Hassan akaunda tume huru ili kuenda kuchunguza kilichotokea Tanzania. Lakini kwa Tanzania, chama cha Chadema, ACT Wazalendo na wanaharakati na baadhi ya Watanzania wamesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hilo haliwezi kutendeka kwa sababu tume ile, wale ambao waliweza kuchaguliwa pale ama kuteuliwa pale ni wale ambao haswa wanastahili tena kuchunguzwa. Sasa wale ambao wanastahili kuchunguzwa ni kivipi wanaweza kuchunguza hao wengine? Ni swali ambalo halina majibu. Kufikia sasa Tanzania serikali imeundwa, mawaziri wameapishwa, wameingia afisini, akiwemo mtoto wa Samia Suluhu Hassan na yule ambaye ameoa huyo mtoto waliweza kuteuliwa na Samia Suluhu Hassan kuwa katika baraza la mawaziri. Jambo hili linaendelea kuunda picha ambayo ni tofauti. Ndio maana Umoja wa Mataifa ulikataa uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania. Marekani imekataa, mataifa mengine yamekataa. Hata wale ambao wanasema hakuna nchi ambayo imewahi shuhudia 98% hasa kwa kiti cha urais yule ambaye anachaguliwa. Hiyo inamaanisha hakuna demokrasia. Ndio maana Watanzania wameinuka wakisema ya kwamba wanataka katiba mpya, serikali ya mpito ili kuanza upya Tanganyika iwe na usalama wa kutosha haswa kwa uongozi. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing. Sambazia wengine kanda hii katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili waendelee kujua na kufuatilia yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania na mataifa mengine, kwa sababu katika platform yetu tunaangazia mataifa mbalimbali. If you have not subscribed, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.